Salamu wapendwa, karibuni tupike leo chicken creamy sauce ambayo ni tamu sana pamoja na mashed potato za kubake. Nimepika kwa aina tofauti kidogo, lakini pia zimeturn out kuwa ni tamu sana na ni nzuri. Kwa msimu huu wa sikukuu unaweza ukawapikia au wapendao kama lunch na wakaenjoy zaidi, au hata dinner, yani tusicram kupika pilau all the time. Kwa kuanza utachukua viazi vyako kiasi, kama mimi hapa nilichukua kiasi hicho kwa sababu ilikuwa inatosha kwa ajili ya familia yangu. Utaongeza chumvi kidogo, kisha utafunika na kuacha vipikike. Baada ya hapo utachuja maji na kuanza kuviponda kama hivyo unavyoona hapo katika video. Vikishakamilika ukaviponda vizuri kabisa, utaongeza siagi, utaweka cooking cream upendayo wewe. Baada ya hapo unaweza ukaongeza spring onion ama chives vile upendavyo wewe, kisha utaendelea kuvichanganya kama hivyo unavyoona nafanya hapo katika video. Changanya vizuri kabisa ili vizidi kuwa vilaini. Vikishalainika vizuri na kuwa vilaini kama unavyoona hapo katika video, utachukua baking tray yako yoyote ambayo unaopenda wewe ulioiandaa, kisha utavipakua viazi vyako ambao umeshaviponda utaviweka kwenye baking tray. Pia bila kusahau unaweza ukavila kama vilivyo, sio lazima uvibeki, ila kwa kupenda utofauti kidogo mimi niliona ni vibeki. Baada ya hapo utavitandaza vizuri kama hivyo unavyoona katika video, kisha utachukua cheese uipendayo utaisambaza kama hivyo kwa juu. Baada ya hapo utabeki kwa moto wa wastani kwa muda kama dakika 20 hivi hadi dakika 25. Baada ya hapo vitakuwa viko tayari kwa kuliwa. Tukiweka chini kwenye kubeki, upande wa pili tunageukia kupika ile cream sauce yetu ya kuku. Utaweka siagi kwenye pan kama hivyo, kisha utachukua minofu yako ya kuku utaiweka na kuanza kuikaanga kama unavyoona hapo katika video. Hakikisha inakuwa ya brown au rangi ya gold, yani iweke tu rangi nzuri, ipige rangi nzuri, sio lazima iive kabisa mpaka ndani. Baada ya hapo ikamilika, utatoa na kuweka pembeni. Kisha kwenye pani ile ile ulotumia utaweka spring onion au vitunguu vya kawaida au chives, utachanganya kwa muda kama dakika 1 hadi 2. Vikishakaa sawa na kutoa manukato, utaweka kitunguu thomu kama unavyoona hapo katika video, kisha utachanganya vizuri zaidi. Baada ya hapo utaweka uyoga au mushrooms vile ambavyo unavyopenda wewe, kiasi utakacho wewe, yani sio lazima uweke kwa kipimo. Baada ya hapo utaweka chilli flakes, utaweka oregano, utaweka na curry powder, kisha utachanganya vizuri zaidi kama muda wa dakika 3 hivi au 2. Baada ya hapo utaongeza chumvi, kisha utaweka cooking cream ile ile niliyotumia kwenye viazi ndio nilitumia hapa. Aina gani, kampuni gani utachagua wewe, utapata supermarket au maduka ya vyakula. Baada ya hapo utaongeza black pepper au pilipili manga, kisha utaweka ile minofu yako ya kuku. Baada ya hapo utachanganya vizuri, kisha utafunika kwa muda kama dakika 10 hivi ili zile kuku ziive vizuri mpaka ndani. Zikishaiva vizuri, unaweza ukafunua kuku wako kama hivyo unavyoona hapo unavyofanya katika video. Baada ya hapo utawageuza vizuri na kisha utaongeza chives kama unazo ama spring onion, na utapunguza moto wako kabisa, yani uwe moto mdogo, na utafunikia kama dakika 5 hivi. Baada ya hapo zitakuwa viko tayari, sosi yako itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa, na viazi vyako pia ulivyokuwa unavibeki vitakuwa tayari na vitakuwa vinaonekana kama hivyo na vitakuwa crunch. Unaweza ukala kama lunch, kama dinner. Sio lazima kila msimu wa sikukuu tule pilau, tule vitu ambavyo tumezoea. Ni chakula kitamu sana na ni tasty mno. Jaribu, hautajutia. Nawatakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya. Nawapenda sana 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 sana. Asante.